Karibu sana kwenye mfululizo mpya ndani ya OjoCoders. Leo tutaanza safari ya kipekee kuhusu VPN na MB za bure ndani yake. Mada ambayo imekuwa gumzo sana hasa hapa nchini Tanzania. Watu wengi husema tumia VPN hii utapata MB za bure, lakini swali la kuja, je, hii kitu inafanyikaje? Je, ni kweli au kuna story tu? Katika series hii nitakuletea maelezo ya kina hatua kwa hatua, kuanzia VPN ni nini, kwa nini wakati mwingine inahusishwa na MB za bure, yani inahusishwa na kutoa MB za bure, na mpaka sababu halisi kwa nini VPN nyingi huishia kwenye MB 200 au 300 pekee. Lakini kumbuka, lengo la video hizi ni kuelimisha na kutoa elimu, sio kushiriki config za kuvunja sheria. Hivyo chukua kama hii ni tech knowledge ili uelewe jinsi mitandao inavyofanya kazi. Kwa mfano, nitakuonyesha dhana ya zero rating pale ambapo mitandao inaruhusu app fulani ipite bure, yani app fulani itumike bila internet connection ya na pale ambapo loophole inatokea na kuifanya VPN yenyewe ionekane kama inatoa MB, kumbe inatumia mwanya huo kutoa MB. Nadhani hapo ushaanza kunielewa. Nadhani utakuwa ushaanza kunielewa kwamba VPN inatumia loophole katika mtandao na kukupa MB kupitia hiyo loophole, yani kupitia zero rating inapelekea loophole na VPN inatumia huo mwanya wa loophole kukupa MB za bure. Nadhani hujanielewa vizuri, tutaenda kuelewa vizuri. Cha msingi nifuatilie. Tutazungumzia pia jinsi ISP wanavyotambua kwa kutumia teknolojia kama DPI na throttling ya jinsi wanavyotambua kwamba wanatumia VPN au wanavyotumia kwamba yani wanavyogundua kwamba unatumia mfumo huo au zero rating katika kupata data nzima. Na mwisho tutagusia hatari za kutumia njia zisizo rasmi kupata MB hizo. Kwa hiyo kama unataka kuelewa vizuri zaidi dunia ya VPN au kuielewa VPN, data, mitandao, basi subscribe katika channel hii ya OjoCoders kwa sababu safari hii haitakuwa fupi na wala itaishia hapa. Tutagawanya kila mada kwa mfumo wa episode fupi fupi ili kila siku upate kipande kipya. Kumbuka, hii episode ni ya kwanza. Kesho tutaingia ndani kabisa kuijua VPN ni nini na inafanyaje kazi. Ya, usikose linki kwenye description na kwenye playlist. Ya, usiache kufuatilia video hizi kwa sababu zinaelezea vitu vikubwa sana na vitu nyeti ya ambapo huwezi ukavipata kwa njia rahisi. Kwa hiyo nifuatilie hatua kwa hatua.